Kaka wa hayati OSAMA BIN LADEN, Ibrahim bin Laden, ametangaza kuuza mjengo ambao alikuwa akiishi na familia yake huko Bel Air, California nchini Marekani kwa dola milioni 28. Mjengo huu Bwana Ibrahim aliumiliki kwa miongo minne tangu mwaka 1983 na aliuhama na kuutelekeza baada ya ndugu yake OSAMA BIN LADEN kufanya shambulizi la September 11, ndipo alipotoweka na kuiacha mashini hiyo ambayo alinunua kwa dola milioni 5 mwaka 1983. Mjengo huu wa kifahari una rangi ya pinki ukiwa kwenye ukubwa wa eneo la ekari 2, una vyumba 7, mabafu 5, eneo la nje kukiwa na miti mirefu pamoja na swimming pool. Huu ni mjengo ambao kukaliwa na mtu kwa miaka 20 tangu Osama atekeleze shambulizi la Septemba 11 mwaka 2001 kwenye World Trading Center huko New York, ambako watu 2996 waliuawa, na kwa wakati huo Ibra alikuwa nje ya Marekani na kurejea tena. Cha kushangaza sasa, gharama za mjengo huu ambao umetangazwa kuuzwa, yani dola milioni 28 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 64.9, ni thamani ya shamba uliopo kwenye mjengo huo pekee, yani thamani ya mjengo haujajumuishwa. Kwa kutizama picha za mjengo huu utaona una muundo wa kizamani, na ni kweli ulijengwa mwaka 1931 na miaka ya 60 ulikuwa ukimilikiwa na Arthur Freed aliyekuwa producer wa movie za Hollywood huko nchini Marekani. Ibra alikuwa akiishi kwenye mjengo huo yeye pamoja na familia yake wakiwemo mke pamoja na watoto, na aliutekelezwa kwa hofu ya jina lake la pili Bin Laden kuingizwa kwenye msako na Wamarekani, hivyo akatoweka kabisa Marekani na kuhofia kurejea. Kama ilivyo kwa OSAMA BIN LADEN, Ibrahim bin Laden alikuwa ni miongoni mwa watoto 56 wa Muhammad bin Awad bin Laden ambaye alikuwa na wake 22 huko Saudi Arabia. Kwa sasa ambacho kinasubiriwa ni kuona ni nani ambaye anataka kuingia kwenye historia ya kumiliki mjengo wa familia hii ya Bin Laden. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.